Sunna inatuelekeza umtazame uso wake, umtazame mikono yake, na uitazame ile bodi yake, yale ambayo yanadhihiri. Uangalie ile bodi yake kwa vile unavyotaka wewe. Lakini pia imethibiti kwa baadhi ya Khulafa Rashidin waliwaangalia baadhi ya wanawake miguu yao, wala basa bidhalika, na wametoa fatawa hiyo baadhi ya wanawachuoni kuangalia miguu. Lakini zaidi ya hapo, akatoka binti mbele ya mposaji katika mandhari kama vile yuko chumbani au kama vile yuko na watu wa kawaida nyumbani kwao, vikaonekana vitu vingine ambavyo sivyo kuviona mposaji. Hadha ma yajuz, jambo hili halifai. Kwa hivyo mambo yapelekwe kwa viwango vyake, watu wasichupe mipaka kwenye kuwatazama wachumba wakafanya yasiyofaa katika kuwatazama, lakini pia watu wasizembee wakaweka tashaddud, wakaweka baadhi ya mikazo, kwa maana mtu ikawa hata mke hajaonekana vizuri, ameona maruweruwe tu, kaona kivuli, tayari walazimisha umuoe. Na ndio maana baadhi ya ndoa hazidumu. Mtu siku ya kwanza tu, siku ya kwanza anaingia kwa biharusi ndio anamuona vizuri. Sasa mshamtia shela pale, mmemjaza mapambo tu, aona salala, kumbe ndio huyu. Hakumuona vizuri maskini. Pale pale nafsi yake inaingiza kitu, kwa sababu si chaguo lake.